Niko na Masau Bwire, msemaji rasmi wa JKT Tanzania Football Club. Kaka Masau, kwanza poleni kwa ajali mlioipata.
Ya, tunashukuru Mungu kwamba hakutokea shida kubwa sana, ni majeraha na maumivu tu madogo kwa wachezaji yaliyojitokeza, lakini hatukumpoteza mtu kutokana na ile ajali. Hilo ndilo tunamshukuru Mungu, na tunamshukuru Mungu zaidi kwa maana kwamba wachezaji wetu wanaendelea vizuri na kama mlivyowaona wanaimarika, wameanza mazoezi na wako moto kweli. Kwa hiyo nina imani mwalimu, kocha wetu mkuu anaendelea kuwajenga, kuwaweka katika hali nzuri akishirikiana na wasaidizi wake. Mwalimu Hamadi Ali ni miongoni mwa makocha wazuri sana, bora, wenye viwango na ubora wa hali ya juu mno katika wale makocha wazawa, kwa maana ya wale wa Tanzania wenzetu, na ana sifa na uwezo wa kufundisha kimataifa. Lakini kwa sababu yuko hapa, tunaamini kwamba ubora wake, uwezo wake naendelea kuwaweka vijana wetu katika hali nzuri na kuwaandaa kwa ajili ya mechi inayokuja.
Yeah. Labda umesema wachezaji wanaimarika. Ina maana kuna ambao hawajapona 100%?
Unajua unapokuwa na majeraha kama yale ya ajali huwezi jua kwamba umeumia kwa kiasi gani, kwa sababu tunaangalia, unaweza ukamtazama kwa nje, lakini ukimtazama, ukiangalia kwa ndani bado inawezekana kukawa na tatizo. Lakini kwa ujumla sisi tunamshukuru Mungu kwamba kwa sasa wako vizuri. Huwezi ukapona kwa mara moja. Unaweza ukamuona hivi mchezaji anaanza mazoezi ukadhani kwamba amepona kabisa, lakini kumbe bado ana maumivu japo kwa mbali. Kwa hiyo hicho sisi ndio sababu tunasema wanaendelea kuimarika kutokana na mazoezi wanayoyafanya na performance wanazozionyesha wanapokuwa wanacheza mechi za kirafiki. Unaona tumecheza mechi ya kirafiki hapa, umeshuhudia mechi ilikuwa nzuri na vijana wamepambana na wameonesha kweli kwamba wako tayari kwa ajili ya mpambano wowote ambao utatokea mbele yetu.
Ndio.
Yeah.
Kwa hiyo mchezo wa mwisho mlipoteza Dodoma. Vipi mipango kuelekea mchezo unaofuata?
Ya, ni kweli tulipoteza Dodoma goli 1-0, mechi ambayo ilikuwa ya ushindani mkubwa, mechi ambayo ndo ilikuwa ya mwisho mpaka sasa hatujacheza kutokana na madhira yaliyotukuta, na kama nilivyosema tumeanza maandalizi. Tunacheza na Tanzania Prisons siku ya tarehe 24 ya mwezi huu katika uwanja huu huu wa Meja Jenerali Isamuhyo. Kwa hiyo haya unayoyaona, matayarisho yote haya ni kwa ajili ya huo mchezo. Nina imani kwa uwezo tulionao, kwa maandalizi yanayoendelea kufanywa na benchi letu la ufundi linaloongozwa na Mwalimu Hamadi Ali, makini na bora, mwenye viwango na anayejua kwamba afanye nini anapokwenda kukutana na timu fulani ili timu yake iweze kupata matokeo. Nina hakika kwamba mechi inayokuja lazima kwa kweli kichapo cha kizalendo kiheshimiwe. Na tunasema kwa wakati huu kichapo cha kizalendo hakiepukiki.
Ndiyo.
Yeyote ajaye basi kimshughulikie na akakisimulie kwamba huko ipo double K kwa maana ya kichapo cha kizalendo.
Ndio.
Yeah.
Masau Bwire, unadhani ukiachana na soka wewe ungekuwa unafanya profession gani ukiachana na soka kuwa msemaji wa JKT?
Mimi nimefanya mambo mengi. Mimi kwanza ni mwanahabari by professional na nimefanya hii kazi ya habari tangia mwaka 2001. Nimefanya sana Business Times kwa maana ya magazeti ya Majira, Daleo, wengine hawakulikuta, Radio Times. Nimetumikia sana hivyo vyombo. Japo kulikuwa na vyombo vingine nje ya Dar es Salaam ambao walikuwa wananitumia. Lakini hasa hasa Business Times ndio ilikuwa kampuni ambayo niliifanyia kazi kama mwandishi wa habari na nimeifanyia kwa muda mrefu.
Sawa sawa.
Lakini mimi Ni mwalimu.
Ndio.
Ni mwalimu, nafundisha na nafundisha mpaka kesho.
Ah, okay, masomo gani unafundisha?
Mimi nafundisha somo hasa la hisabati, kwa ni mwalimu wa hisabati na sayansi.
Sasa.
Lakini sana sana nimebezi zaidi kwenye hisabati. Na mazao yangu yapo, kuna vijana wengi ambao nimewafundisha, wako vizuri na wako sehemu tu kubwa kubwa.
Ndio.
Na wao huwa wanakumbuka kwamba wanafurahia matunda yangu.
Unaweza kutupa majina, mfano wa majina wa vijana wako waliopitia kwenye mikono yako?
Wapo ni wengi ambao wengine si rahisi kuwakumbuka kwa haraka haraka kwa majina, lakini kwa hakika wapo wengi, na hata wao wakiangalia hii clip ikisambaa huko mtandaoni, wanaweza wakakomment tu kwamba mwalimu wangu niko sehemu fulani, kwa sababu wanajielewa na wanajitambua kwamba huyu ni mwalimu wangu na amenifundisha.
Ndio.
Kwa hiyo wako wengi tu, wako wengi, na wengine wako sehemu ambazo ni nyeti ndani ya serikali hii ambao wamepitia kwangu, nimewafundisha. Darasa langu la kwanza la saba waliohitimu nikiwa niko kwenye ajira, kwa sababu mimi nimeanza ajira mwaka 94. Kwa hiyo 1994 mpaka ukifikia hapa sasa hivi, wapo wakurugenzi, wapo madasi, wapo wakaguzi wa mahesabu, wako sekta tofauti tofauti, wako askari, wengi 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 vijana ambao nimewafundisha waliopita kwangu.
Sawa sawa.
Yeah.
Kwenye soka ni fursa gani ambazo umezipata kupitia mpira wa miguu?
Kikubwa ni kufahamiana na watu. Yaani kupitia soka nimepata marafiki wengi. Mahusiano yamepanuka, na ukiwa na uhusiano na watu, ukiwa na marafiki wengi, mimi hayo nayaona kama ni mafanikio makubwa, kwa sababu jambo lako halikwami kama unaishi vizuri na watu na umefahamiana na watu wengi na una mahusiano mazuri nao. Hakuna sehemu ambapo utakimbilia ukakosa wa kukusaidia pale unapokuwa na tatizo. Kwa hiyo mimi nashukuru kwamba kupitia soka, kupitia taaluma yangu hii, nimejenga mahusiano mazuri na nimefahamiana na watu wengi ndani na hata nje ya nchi.
Ndio.
Yeah.
Umefahamiana na watu wengi, umekutana na watu wengi sana. Kati ya hao watu ni ushauri gani ambao mtu ashawahi kukupa umekusaidia sana katika maisha yako?
Ya, jambo la kwanza kubwa zaidi. Unajua tunafanya hizi kazi leo tupo, kesho hatupo.
Ndio.
Na unapokuwa na hii kazi, kuna mwingine anaweza wao mnasema kunyanyua mabega Kuonesha kwamba sasa mimi ni mimi bwana.
Ndio.
Wewe utasema nini?
Kujimwambafai.
Unajimwambafai, sijui ndo kujimwambafai, sijui kufanyaje. Lakini mimi nashukuru wapo watu ambao walisema bwana, unapofanya kazi hizi inawezekana ukafahamika, ukawa mtu maarufu, popote utakapotaka kwenda utakwenda, utafika. Lakini kikubwa, heshimu watu.
Ndio.
Heshimu watu wa rika zote, awe mdogo awe mkubwa, usidharau wala usiwe na tabia ya kutoa maneno makali, maneno ya fedheha, maneno ya matusi, maneno ya kuudhi watu wengine. Ukifanya hivyo unajitengenezea uadui. Mimi nashukuru kwamba ni moja ya maneno ambayo yalinijenga, japo tabia yangu ndivyo nilivyo. Sina kawaida ya kujikweza, sijui, lakini kuna mtu mwingine anaweza akakuona tu kwa namna ambavyo anajua yeye sababu zake, basi akakuona hivyo anavyokuona. Lakini mimi kwa hakika kama nilivyolelewa na nilivyoishi na watu na nilivyopata ushauri kutoka kwa watu tofauti tofauti, ndivyo ninavyoishi, kwamba mimi mtoto mdogo na mheshimu, wakati wa rika langu Aliyenizidi ndiyo kabisa. Na labda iwe tu imetokea isivyo bahati, mimi mpaka uje uniudhi, nikutolee neno baya, nikutolee tusi, au katika kuongea kwangu kwenye kutekeleza majukumu ya kazi yangu niongee neno ambalo lina mahudhi, linatoka nje ya maadili ya kazi yangu, niingize vitu vingine ambavyo ni kama kufedhehesha mwenzio katika kazi yangu hii ninayoifanya. Kwa kweli namuomba Mungu sana kwamba isije ikatokea, kwa sababu kwa kufanya hivyo unakuwa unapoteza watu, unapoteza marafiki, unajenga uadui, unajenga uhasama. Kwa hiyo nimedumu kuishi katika kuheshimu watu, na unapoheshimu watu maana yake hata kunena kwako utanena kwa staha, utakuwa na busara, utakuwa na hekima, kwa maana hicho kinachokutoka mdomoni basi watu wakifurahie. Kuna wakati unaweza ukaongea, sisi hivi tunavyoongea kwenye masuala ya soka, kuna ile kutia njonjo kidogo, manjonjo kidogo, walau watu wafurahi. Unaweza ukaweka neno la utani, hii ni burudani, watu waburudike tangu kwenye maneno mpaka kwenye pichi uwanjani. Lakini unapotoa neno la kukera watu, kukasirisha watu, kuudhi, kudhalilisha, si malengo ya kwetu sisi tunapokuwa tunatekeleza majukumu yetu ya kuvisemea hivi vilabu vilivyotupa hiyo mandate ya kufanya hivyo.
Ndio.
Yeah.
Labda kitu gani ambacho watu hawakijui kuhusu wewe ambacho wengi wanadhani Masau Bwire yuko hivi, lakini kitu ambacho hawakijui wewe ni mtu wa namna gani, Masau Bwire?
Ni swali gumu na pana kwamba mimi ni mtu wa namna gani. Mimi ni binadamu tu kama walivyo binadamu wengine. Na ni mtu ambaye kama nilivyosema awali ninaheshimu watu. Ni mtu ambaye napenda kufuata taratibu katika kutekeleza na kutimiza majukumu yangu. Ni mtu ambaye huwa napenda kudumu katika maadili hasa ya kikazi. Napenda sana mahusiano na watu wote, ushirikiano na mshikamano kwa wote. Ikitokea nimekosea mahala, huwa nafurahi sana mtu anaponambia, bwana, hapa kwa kweli umenikwaza. Inawezekana nikafanya jambo, kwa sababu ni binadamu, katika hali ya binadamu, nikafanya jambo ambalo mimi naliona la kawaida, lakini kumbe mwenzangu limemhudhi, limemkera. Huwa nafurahi sana mtu anapokuja akanambia kwamba Bwire, pale ulinikera, ulinihudhi na sikujisikia vizuri. Mimi kwa kweli nitajisikia furaha kwa sababu nitajua huyu mpaka ananiambia hivi ananipenda.
Anakupenda.
Kwa hiyo nitaomba radhi. Ni mtu wa kupenda suluhu ya haraka pale ambapo kuna tatizo. Kwa hiyo ukishanijulisha hivyo, huwa ni mwepesi wa kuomba radhi. Na unapoomba radhi maana yake unasawazisha mambo yaende vizuri.
Ndio.
Yeah.
Neno la mwisho kwa mashabiki wa JKT Tanzania nchi nzima, mmerudi tena kuendelea na ligi kuu, unawaambia nini?
Ya kikubwa mimi ni waombe tu kwamba tuungane kwa pamoja.
Ndio.
Timu inajengwa kiuwezo, kimbinu na walimu kwa maana ya benchi la ufundi. Lakini mafanikio ya timu pamoja na uwezo ilionao, bado nguvu ya Mungu inahitajika. Kwa hiyo wenzetu, wapenzi, wadau na mashabiki wetu waendelee kutuombea kwa Mungu, kusoma dua zilizo njema, ili hiki ambacho tunakihangaikia tukipate uwanjani, basi Mungu naye aweke tiki. Tuungane kwa pamoja, tushirikiane, tushikamane na hatimaye umoja wa watu walio pamoja lazima unaleta mafanikio. Kwa hiyo tukiungana tangu mashabiki, benchi la ufundi, uongozi, wachezaji, nina imani kwamba malengo yetu tutayafikia.
Na sisi JKT Tanzania ndivyo tulivyo na ndivyo tunavyoishi. Kwa hiyo mashabiki wetu watuombee.
Sawa sawa.
Mungu awe nasi, atie tiki, kila ajaye akione na akionje machungu ya kichapo cha kizalendo.
Kichapo cha kizalendo kinaendelea.
Hakiepukiki.
Kwa hiyo yote atakayekuja hapa au atakayefuatwa
Lazima ashughulikiwe. Sisi ni wazalendo na ni wazalendo kwa maana kwamba timu zetu hizi zina wachezaji wote wazawa, benchi la ufundi wote wazawa, Viongozi wote wazawa, isipokuwa tu mashabiki, ndipo wapo na mashabiki wengine katika mataifa mengine ambao ni raia wa nchi nyingine Tofauti na haya maeneo mengine.
Ndio. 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 Ndio.
Kwa hiyo sisi tunaiendesha hiyo timu katika hali ya kizalendo zaidi.
Sawa sawa.
Wazawa ndio wanaounda timu tangu wachezaji mpaka uongozi.
Hongereni sana kwa hilo. Yaani mko tofauti na timu zingine kwa ligi kuu ya wachezaji, yani asilimia kubwa ya timu yenu ni wazawa.
Sio asilimia kubwa, wote.
Wote, sawa.
Yani hatuna mtu ambaye yuko ndani ya timu yetu anatoka katika taifa nje ya Tanzania. Wote ni Watanzania, wachezaji, benchi la ufundi, viongozi, wote ni wazawa. Na hiyo ndiyo sera yetu, ndio tutakayo kwenda nayo. Tunalenga kujenga vijana katika uwezo kwa ajili ya kusaidia taifa, kwa sababu tukiwa tuna mapro wengi tu wanacheza kwenye timu zetu hizi, maana yake ni kwamba wachezaji wetu wa ndani hawatacheza, na kuna timu za taifa ambazo zinaundwa na wachezaji wa ndani. Sasa kama tutawatumia tu wachezaji wa nje kuja kucheza hapa, tunapokuja kwenye swala la timu ya taifa na hawa hawajacheza ipasavyo, mafanikio yake yanaweza yakawa ni kidogo. Kwa hiyo sisi tunalenga kuonesha kwamba wapo Watanzania wenye uwezo, tukiwatumia vyema, tukiwapa maslahi mazuri, wanao uwezo mkubwa wa kufanya vizuri pengine kuliko hao tunaodhani wakitoka nje wakija hapa wanafanya vyema. Lengo letu ni kuona wachezaji wetu tunaoandaa na wao wagombaniwe katika mataifa mengine kwa ubora. Kwa nini sisi tuwe tunagombania tu wachezaji kutoka huko waje hapa na si wachezaji wetu wakagombaniwa na mataifa mengine waende wacheze huko? Kwa hiyo sisi ndio mtazamo wetu JKT Tanzania.
Sawa sawa.
Asante sana.
Nashukuru sana kwa muda wako ndugu.
Nikushukuru pia.
Pamoja.
Shukrani.
Asante sana.